Mheshimiwa Kigwangalla, jiandae Mheshimiwa Mwinjuma, jiandae Mheshimiwa Mchungahela.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii ya kuchangia kwenye mpango na bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2022 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuja na bajeti nzuri ya kimkakati, na mikakati iliyomo ndani ya bajeti hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, inaendana na nyakati tulizopo. Ukiisoma bajeti kuu ya serikali ukatazama namna ambavyo serikali inaenda kupunguza kodi, namna ambavyo serikali inaenda kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati, Mheshimiwa Naibu Spika, utaona moja kwa moja kwamba taswira na umbile la bajeti hii ni taswira ya kwenda kufanya economic recovery kufuatia kuanguka kwa uchumi wa kitaifa na kimataifa kulikosababishwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza likiwa kuanguka na kudorora kwa uchumi kulikosababishwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 mwaka 2019 ambapo madhara yake tunayapata mpaka leo. Na jambo la pili, mdororo wa uchumi na changamoto tunazopitia leo hii zinafanana na zile za mwaka 79-80 ambao ulisababishwa na mapinduzi ya kule Irani ya wale mashaa wa Iran, ambapo mafuta kutoka Iran hayakuweza kuingia kwenye soko la kimataifa kirahisi, na hivyo gharama za mafuta kwa maana ya fossil fuels zikadabo. Kwa hivyo sasa hivi pia kumetokea mgogoro baina ya nchi ya Ukraine na Urusi, ambapo hizi hususan Urusi ni nchi ya pili kwa uzalishaji mkubwa wa mafuta na ni nchi ya kwanza kwa uzalishaji wa gesi, na kwa maana hiyo kudorora kule kwa uchumi tunako kupata sasa hivi na kupanda kwa bei za mafuta kumesababishwa na mgogoro huo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya changamoto za kiuchumi zilizotokea mwaka 1980, ama ukitazama changamoto za kiuchumi zilizotokea mwaka 1930 na miaka iliyofuatia kufuatia the Great Depression, utaona sera za kiuchumi ambazo serikali za nchi mbalimbali zilichukua zilikuwa ni za supply side economics, kwa maana ya sera ambazo proponents wake ni wachumi kama kina John Maynard Keynes ambao walikuwa wanazungumzia kwanza kuhusu serikali kuongoza uchumi kwa maana ya kufanya government intervention na kuachana na sera za kwamba serikali haitoshikilia chochote kwenye uchumi, itauacha uchumi wenyewe ujiendeshe, na mwisho wa siku kimbunga kikipita basi bahari itatulia. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, sera hizi ninaziona moja kwa moja kwenye bajeti hii ya mwaka 2022, lakini pia naziona sera hizi kwenye mchakato mzima wa kuendesha uchumi wa taifa letu katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo mambo yanayofanyika ni pamoja na kwanza kupunguza viwango vya kodi. Tumeona kodi zimepunguzwa maeneo mengi, lakini la pili ambalo tunaliona ni kuendelea kutekeleza miradi ya kimkakati, kwa maana ya kwamba serikali inaachia pesa ilizonazo inazipeleka kwenye jamii kwa kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini la tatu, tunaona serikali ikichukua mikopo kutoka sehemu mbalimbali, na hata sasa hivi ukisoma hotuba ya bajeti ya Waziri wa Fedha na Mipango unaona tayari wako katika negotiation ya mkopo wa zaidi ya trilioni 1 kutoka Benki ya Dunia, wapo katika negotiation ya mkopo wa zaidi ya trilioni 2 kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, lakini pia unaona zile pesa za trilioni 1.3 za Uviko ambazo zote zinakuja kuingia katika uchumi wa taifa letu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuishauri serikali iendelee katika trajectory hiyo hiyo, Wasisikilize kelele za watu wanaosema tunakopa sana, kwa sababu hao hawawatakii mema wananchi wa Tanzania. Na kwa nini nalisema hili, Mheshimiwa Naibu Spika? Anasema John Maynard Keynes kwamba katika zama kama hizi ambapo unataka kuchochea ukuaji wa uchumi kufuatia mdororo, ni lazima serikali iingilie, ni lazima serikali ichukue hatua za muda mfupi, hatua za dharura za kuwakomboa wananchi wa kipato cha chini dhidi ya ukali wa maisha unaosababishwa na mdororo wa kiuchumi. Na hatua zenyewe ni pamoja na kuhakikisha tunaongeza ajira kwa kuongeza uwekezaji. Bila rais wetu na serikali yake kutoka nje kuboresha mahusiano ya kimataifa, kurudi ndani kuboresha mifumo na misingi ya utawala bora, hatuwezi kukopesheka, hatuwezi kuvutia wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza katika uchumi wetu na hatimaye kuzalisha ajira, kuzungusha pesa katika mzunguko wa uchumi wetu, na mwisho wa siku tutaanguka vibaya sana. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kuambia serikali kama ambavyo alifanya Ronald Reagan miaka ya mwanzo ya 80 na sera zake zikajulikana maarufu sana kama Reaganomics, na ambazo mimi pia nimezifuatilia kwa ukaribu na nimeandika katika kitabu changu cha Kigwanomics. Ninapenda pia kuendelea kuwaomba watu wa serikali wakae katika mtiririko huo huo wa kutanua uchumi wetu kwa kufanya uwekezaji, lakini pia kuboresha mahusiano ya kimataifa. Na hizi hatua zote, Mheshimiwa Naibu Spika, nimeziweka katika makundi 10 ambazo zinachukua na Mheshimiwa Rais, na ukizitazama kwa undani wake unaweza ukaziita Samianomics, kama ambavyo kule Marekani mwaka 1980 waliziita sera za rais wa wakati huo Bwana Ronald Reagan Reaganomics. Kwa hivyo na mimi ninapenda kuzitaja hatua ambazo zinachukuliwa ni pamoja na kupunguza viwango vya kodi, kufuta baadhi ya mipango isiyo na tija kama hii ambayo ameisema waziri wa fedha wakati anasoma bajeti yake, kupunguza magari lakini pia gharama za kusimamia magari ya watumishi wa umma. Na ya tatu, kupunguza matumizi ya serikali kama ambavyo tunaona waziri wa fedha alipohutubia hapa, kupunguza riba kwenye mabenki yetu kama ambavyo tunaona kwenye benki katika kipindi cha Mheshimiwa Mama Samia baadhi ya benki zimeshusha viwango vya riba mpaka asilimia 9. Lakini pia kuendelea kukopa mitaji kutoka nje ili kuleta katika uchumi wetu. Lakini sita, kuboresha utawala bora na uhusiano wa kimataifa kama ambavyo tunaona rais ana reach out kwenye mataifa mbalimbali, kama ambavyo tunaona rais ameweza kuitangaza Tanzania vizuri sana kupitia Royal Tour. Na hapa ninapenda nitoe mapendekezo kwamba waziri wa maliasili na utalii akatazame mkakati ambao tulianza kuufanya kipindi mimi nikiwa pale wizarani wa kutangaza vivutio vya utalii kwenye michezo, hususan soka ya Ulaya. Hii ni katika mikakati ambayo itaungana na Royal Tour katika kuvutia wawekezaji, lakini pia katika kuvutia wageni kuja kutembelea Tanzania. Ni mkakati ambao utaendana na Samianomics. Lakini pia la saba ni kutekeleza miradi ya kimkakati kwa kutumia pesa za nje badala ya kutumia pesa za ndani, kwa katika ile ambayo ameisema waziri wa fedha hapa, EPC plus F. Lakini namba 8 ni kuendelea kuwekeza kwenye sekta ambazo zinagusa watu wengi ikiwemo sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kama ambavyo bajeti inasema. Na 9 ni kuboresha huduma za jamii kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Na 10 kuwekeza zaidi kwenye miradi ya kimikakati. Kwa mfano miradi ya gesi, aliongea vizuri sana Mheshimiwa Profesa Muhongo, sina haja ya kurudia. Lakini sio tu kwenye gesi, wameanza na LNG plant, waende kwenye miradi ya mbolea ambayo inatokana na gesi, waende kwenye miradi ya madawa ambayo inatokana na gesi. Na tukifika hapo tutakuwa tumeweza kuchomoka katika mtanziko tulioingia kutokana na changamoto nilizozisema. Mheshimiwa Naibu Spika, muda umeniishia, ningeweza kuongea mengi zaidi. Na kushukuru kwa nafasi hii, naunga mkono hoja.
Asante, asante Mheshimiwa Dokta. Mheshimiwa.